Kamishna wa kaunti ya Baringo Abdirizak Jaldesa amedokeza kuwa wafugaji watakaopatikana na silaha bandia katika kaunti hiyo watachukuliwa kama majambazi sugu na serikali kuwachukulia hatua. Akizungumza huko Chemolingot, eneo bunge la Tiaty, wakati wa kuzinduliwa kwa kaunti ndogo ya Tiaty ya Kati, kamishna huyo amesema wafugaji ambao wamejihami ni tishio la usalama ambao umezorota katika mpaka wa Baringo Kaskazini na Tiaty ambao umekuwa kero kwa miezi 8 sasa. Mbunge wa Tiaty William Kamket aliyehudhuria shughuli hiyo alisema kuwa kuzinduliwa kwa kaunti hiyo ndogo kutasaidia kukabiliana na changamoto za usalama na ukosefu wa ajira katika eneo hilo lililokumbwa na vita.
Kiongozi necho kinindo Marmario. Kamwa taro kwa ko olendan osogana tororot.
Any herder who is armed and is grazing with a firearm will be regarded and treated as a bandit. That's very clear. And the action that will be taken against you will be against a criminal who is armed, not a herder. And that is the first resolution we are making as under grazing committee regulation.
Tumekuwa na proposals ya kuunda sub-county mpya ya Tiaty Central, sababu ukiangalia kimakini hii dunia ya Tiaty ni kubwa sana, na proposal yetu ni kuleta administration as close as the people as possible, na hiyo ndio proposal tumepeana kwa county commissioner, na tumeomba serikali kuu itusaidie kuwa na new sub county na new divisions ile na ile pia machiefs wakaribia watu.